Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Diamond Platnumz baada ya kufikisha 10 million ndani ya siku 7 ameamua afanye kitu kwa ajili ya mashabiki zake.
Kabisa.
Yes, unajua tena sio kitu cha kitoto bwana.
Ya kabisa, ni kwa sababu yeye mwenyewe toka ameanza mziki ndo kwa mara ya kwanza kafikisha hiyo milioni 10 ndani ya wiki moja.
Ya, kwa sababu Yope ilikuwa na 6.7 milioni 6 na laki 7.
Ndani ya wiki moja. 7. Ndani na yeye ilitembea sana.
Sio kitoto lenyewe pia.
Kwa maana yake lazima ajipongeze. Kwa ndo msanii wa kwanza Tanzania nzima kufikisha milioni 10 ndani ya wiki moja.
Wiki moja.
Kaweka rekodi yake kabisa.
Kwa sio kitu cha kitoto jamani, inabidi au wanasema kwamba kama hukubali kidogo ambacho nakipata basi huwezi kukubali hata kitu kikubwa.
Hata kikubwa ya kabisa. Kwa maana yake akisema kwamba eti unajua kuna watu wengine kufikisha milioni 10 wanaanza kulinganisha sasa wenzako Ulaya si wanafikisha milioni 100 si ndani ya wiki.
Kwa hiyo
Huku yeye yuko wapi na wale wako wapi, unaona? Alafu na yeye kapambania kufikia hata hiyo milioni ngapi? Milioni 10. Yaani kwanza ni mara ya kwanza kafikisha. Lazima afurahie. Ukisema kwamba ukianza kumlinganisha Diamond na watu wa kule nje na kwa sio shikaji.
yeah.
Kwa sababu akina 69 wenyewe milioni 10 ni masaa. Wale ni masaa tu wenyewe wanafikisha. Sasa yeye kwa level yake hiyo ndio maana naye kaweza kufanyaje? Kufurahi kwa sababu kajiwekea rekodi yeye mwenyewe kwamba toka nimeanza muziki, la nilikuwa sijawahi kufikisha milioni 10 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo nimefikisha kidogo, lazima
Ni vaibike.
nifurahie na mashabiki zangu ambao wamenifanya niweze kufika kule.
Bwana kaposti video, hebu tuiangalie hapo.
It was good. All right, thank you all for the love and support, man. Thank you for 10 million views within 7 days. That shit means a lot to me. I appreciate it so much. Thank you for the love. Thanks to all behind this song. Nasda, producer, Liza, co-producer, director Kenny, Mopao, King, Koffi Olomide, like my crew, Safi Dancers, like no other stylist, Kenny director, Mose Konami, Mose Yobo, like everybody behind this project means a lot to me. I appreciate it a lot. And for you, for the 10 million views within 7 days, I want to pop that shit for you. You see what it is? Let me pop it for you. Why not? Why not? Why not? So this is for all you. Thank you for 10 million views within 7 days. I love it. I appreciate it. It's much.
So baada ya ku post hiyo video akaja akaandika kwamba for 10 million YouTube viewers within 7 days on our wow video, my beloved fans, thank you hapa Koffi Olomide, thank you producer Nasda, Reza Kraski, Delta Kenny, Noel kama mvalishaji huyo, au sio?
Yeah.
Mose Yobo ambaye kama dansa, kuna Ima, kuna H Bajon, kuna Dom Yutam, lakini vile vile kuna Tonsa 6 6. Hapa anasema kwamba and all Wasafi dancers and everybody behind this project, I say thank you to all. Unaona, ameshukuru sana kwamba kwa kila mmoja ambaye kuna mchango wake pale, lakini vile vile na mashabiki anawashukuru sana.
Amewashukuru sana. Kwenye hiyo video.
Hapa naona Mose Yobo akaja akaweka tuimoji fulani twa maji.
Okay.
Naona hapa mwingine akaja akasema kwamba litakufa jitu kabla ya huu mwaka kuisha. Kwa sababu kwamba huyu ni Uncle Shamte akasema kwamba means a lot to the industry not only to you. Unaona huyu mwingine anasema kwamba Ikulu mawasiliano, why serikali ya Tanzania isijenge sanamu kubwa la Diamond Platnumz likawekwa pale airport ili kila mgeni anaingia na kutoka kitu cha kwanza kukiona au anamuona Simba mzee wa milioni 10 views. Anasema kwamba maana Diamond kaitangaza sana Tanzania. Kuna nchi nyingi duniani ukiwauliza rais wa Tanzania ni nani watakwambia hawamjui, lakini ukimuuliza tu unamfahamu Diamond ni mtu gani, anasema ni mtu wa Tanzania. So naombeni hata bunge Tanzania fikirieni hili kwa kina na muweze kulipitisha haraka, sio msubirie mtu akifariki ndipo mumuoneshe upendo ambao hatakuja kuona, but ni bora mfanye kitu akiwa hai.
Jumbe mrefu kweli kweli.
Bonge la ujumbe.
Anaomba atengenezewe sanamu. Hivi nani aliyesema hivyo?
Atengenezewe sanamu.
Msukuma.
Alikuwa bungeni, si mbunge gani?
Msukuma. Msukuma.
Msukuma. Maanake ni ku appreciate kwa sababu tukiangalia nchi za watu, kwa mfano ukienda Ureno kule kuna Cristiano Ronaldo, wamemtengenezea bonge la sanamu kwa sababu wanajua kwamba kaitangaza nchi yao kwa nafasi yake, kaplay, kacheza mpira mpaka si bado anaendelea kucheza na itangaza nchi. Kwa hiyo maanake
Lakini Diamond pia aliweza kuulizwa, bwana vipi, tunasikia bwana mbunge Msukuma amesema we bwana unapaswa utengenezewe sanamu. Akasema ya nitashukuru, ni kitu heshima kubwa unajua, lakini kutengenezewa sanamu mwanangu si kitoto.
Kwa sababu ni of course maanake unakuwa ni heshima kubwa sana.
Maanake nchi ina kuthamini, nchi inajua mchango wako, maanake mpaka si kitoto.
Ya, maanake wanajua mchango wako. Sio kitoto, maanake ni issue ya makubaliano. Anaweza kusema kwamba timu Wasafi wote ambao mnanishabikia mimi inachangwa 100 100 nchi nzima. Kila mtu atoe 100 100 tu, 100 100 ya kujenga sanamu.
Yani
Alafu
sasa hiyo si issue ya serikali
hata wenyewe tu mashabiki mkajitoa, ila tu serikali ikawezesha kupata tu eneo kwamba tunaweka wapi. Ila gharama zote zitakuwa juu yenu mashabiki.
kwa mashabiki, kwamba serikali inatoa eneo.
Yaani sisi tuta eneo kwamba atakiwa ajengwe sehemu fulani.
Sasa akijenga vijijini
Wenyewe serikali imeamua hivyo. Ila na wenyewe itakao mweke sehemu ambayo kidogo watu wanakuwa wanamuona.
maana mweke sehemu, sio kama yule mwanajeshi pale airport nali pale wapi, nali pale posta, kila mmoja anamuona.
Ya. Anamuona kwanza akifika, sababu kwanza ni katikati, akiona ziko harakati zao na huyu jamaa. Kaona na Mondi
Kwa maana yake hata Monde huyu hapa amependekeza wamweke airport.
airport, wageni wakiingia wanakuwa wanamuona, wakitoka wanamuona.
Wakitoka
Kwa hata ukitaka kusafiri unamuona, alafu siku ukirudi tena unamuona.
lazima kwanza umuone Simba.
Wazo zuri sana. Huyo ni PSK.
Sasa kwamba huyu PSK, huyu alikuwa ni PSK eh?
PSK yeah.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba ni mwazo mazuri sana PSK, wacha tuifanyie kazi.
Da?
Alafu akaweka pale hashtag bunge Tanzania. Huyu mwingine sasa kwa Mama Dangote hapa akaja akasema wa ni fire. Wa ni fire.
Waya ni fire.
Mama Dangote hajatajwa bwana pale hivi
Kwa wale watu ambao yeah, yeye hajahusika.
lakini alikuwa anatakiwa ataje Mama Dangote, Uncle Shamte, Joseph Kusaga.
Yeye sitaka akae pembeni kwanza.
Waliotajwa wote wale si
Wale mle kuna walotajwa mle wengi, walo Uncle Shamte katajwa tu mle, lakini watu yeye afurahie kutajwa kule.
mhusika kwa namna moja au nyingine. Uncle Shamte. Okay. Liza Krask hapa amekuja kuweka emoji gani hii ndugu yangu?
Mabondia yale ma gloves ya bondia.
Okay. Naona hapa Koffi Olomide anasema kwamba you are welcome Simba.
Wapi tena uko Ufaransa?
Karibu si yani mtu akikwambia kwamba thank you anakwambia you are welcome.
Karibu. Okay. Mimi nikajua anamkaribisha.
Wangu wewe. Karibu. Unamwambia mtu bwana mimi naondoka, anakwambia karibu tena.
Asante. Mimi nikajua karibu nyumbani sasa Simba ufanye hata show.
Au na maana hapa ni kwamba Simba kwa vile kamwambia kwamba thank you Koffi Olomide na nini.
Okay? Anamshukuru.
So hapa Koffi Olomide akaja akasema kwamba you are welcome Simba.
Okay?
Unaona? Huyu hapa mwingine akaja director Kenny yakaweka Bongo Flava to the world, thank you. Kama director. Unajua director Kenny bwana anafanya kazi.
Aliyewezesha ngoma imefika, ndio kaipika inaonekana vile. Video inaonekana kali kweli.
Ongea saa kwamba huna baya, msanii bora wa muda wote Bongo. Waambie kama wana hasira wazuie kinyesi kisitoke. Anasema kwamba Simba baba lao.
Simba kiboko wazee kinyesi kisitoke.
Eti kama wana hasira wazuie kinyesi.
Jamani, maana watu wanaongea mambo mazito sana mbele ya watoto.
Jamani.
Watoto hawajalala. Wanaongea mambo mazito sana.
Mzuie kinyesi kisitoke. Jamani.
Diamond anafurahia huko milioni 10. Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba genius, kwa sababu kwamba more blessings. Kuna sasa kwamba thank you so much Simba for this song. Kwa sababu kwamba awote hongera sana mwamba. Kuna mwingine anasema kwamba wazi Dangote. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba shikamoo baba. Kwamba hatutaki mambo ya ushamba tena. Huyu mwingine anasema kwamba sana mkubwa, respect to you. Kwa sababu kwamba oi safi sana Simba. Huyu mwingine anasema kwamba Simba kwa ubora wake se. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba msinifollow basi. Mnifollow basi, wewe sijui anatangaza matangazo yako.
Ajitangazia biashara zake kwenye akaunti za watu.
Mambo watu wa kufollow kwenye account ya watu. Kweli jamani?
Omba muombe hata Diamond akupost ili watu wakufollow kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.